Wote hapa wote ni wadogo wadogo, hakuna anayetaga, wote ni wapo wakati na wadogo kabisa kama hawa. Hawa hapo wamechangamana, wapo wadogo na wapo wakati, ingawa hawaonekani vizuri sana kwa ajili ya tope. Yani tope linakera, linatukera sisi, lakini wao ndo wanafurahia zaidi kama unavyowaona. Hawa hapa hawa nauzaga 18 kwa 15, kwa sababu wakubwa kabisa waliokomaa nauza 35 kwa 25, ila hawa ni 15. Hawa lika hili hawa hapo lika hilo. Ingaje shughuli ya bata ni kumtoa utotoni, yani kumtoa mpaka akifika umri, akishafika hapo hapa hana shida kabisa. Kama huyu anayekimbia huyu huyo hapo, hao ndio 15,000. Ingaje kama utataka wengi nitakubalansia. Hawa kama huyu, naweza nikakushauri chukua hawa ambao ni wadogo wadogo kidogo, ili wakazoelee mazingira kwako kuliko hawa ambao wanaelekea kutaga. Wote hapa wote ni wadogo, ila wanatofautiana umri, wanatofautiana umri. Hao wengine wanaelekea kutaga kama huyo huyo hapo, ingawaje wengine hapo wengi wao ni madume. Kwa hiyo ninaweza nikakushauri uanze na hao wadogo kabisa, ili yani hao wadogo kabisa ambao ili wakazoelee mazingira kama huyu huyu mweupe, ili wakazoelee mazingira kwako mpaka atakapokuja kufika miezi 2 mbele kuanza kutaga, wakati wamezoea zoea mazingira. Nadhani nikuonyesha tu hawa, wakubwa naona wametulia mahali nako kuna katope, ila nao wacha tu nikuonyeshe. Ehe, ushauri wangu ni kuchukua hawa lika hili, huyu kama huyu hapa, ili wakazoelee mazingira, hata watakapotaka kuanza kutaga waanzie huko, yaani wakikaribia kutaga wao wameshazoea mazingira ya kwako. Na bei zao ni 15 kama nilivyokuambia, walika hilo huyo. Na wakubwa hao hapo, ingawaje wametawanyika huku kwenye hawa wastaarabu kidogo, hata tope sio jingi kama kwa wadogo. Wakubwa hao hapo ingawaje wanaonekana kwa mbali na wametawanyika, alafu sijawasogelea.